Kusema kweli tumekuwa tunapata matatizo ya ajabu. Kwa hiyo mental health is a big problem in Tanzania based on what we've done so far. Ni tatizo kubwa sana.
Mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa, nilikuwa na hela. Baadaye nikaja nikawa hela zote zimeisha, nimepoteza mtoto, mama na uchumi wote umeisha. Kwa hiyo nikawa yani sielewi.
Hapa ndipo mahali ambapo tumeona wana shida. Watoto wengi, vijana wengi. Hata Alhamisi iliyopita tu kulikuwa na kijana ambaye alijiua.
Katika maisha yangu nimepitia changamoto kubwa kiasi kwamba nilikuwa ni mtu ambaye sijipendi, sijithamini, nilikata tamaa, yani ile bora nife.
Lakini sisi tunatumia form ya kumwasesi mtu ya PHQ9 ya WHO. Maswali yako 9 tu, namba ya mwisho ni 27. Tuna rate na nini? Ikiwa mild depression, moderate depression, sisi tunatibu.
TEWWY walinisaidia, maana nisikutana na yule mama nilikuwa nimefika hatua ambayo unajua mtu akishafika hatua ya kupoteza kumbukumbu na kutokupata usingizi kiafya ni hatari sana.
Tulipokuwa tunafungua mradi wa shuleni hapo, tuliposema katika kila watu 7 moja na tatizo, aliyekuwa anafungua mgeni sasa, hey, nimeogopa hivi hapa high table tuko wangapi? Akaanza kuogopa. Serious is a big problem, sio kitu kidogo. TEWWY ilitekeleza mradi wa Voice kuanzia 2019 mpaka 2020. Ulikuwa ni mradi wa mwaka mmoja. Tuliona kuna ufa mkubwa sana kati ya wataalamu wa afya ya akili kwa kuweza kuhudumia nchi kubwa kama hii ni wachache sana. Na tulikuwa tumeona kwamba matatizo ya afya ya akili yalikuwa ni mengi. Unaona watu wengi wanajua, watu wanakosa mahali pa kwenda kuzungumza, na mnasemaga utu uzima dawa. Kwa hiyo tukasema TEWWY tuweze kutumia wisdom ya kina mama, watu wazima waweze kutoa ushauri kwa watu ambao wanahitaji masuala ya afya ya akili. Tulipopata pesa ya Voice, kwanza tulirecruit akina mama 15 na walipata mafunzo ya psychosocial counseling, halafu tukapewa health facilities 15, tuka field out akina mama 15 kwenye hizo health facilities mpaka ilipokuja corona. Tulikuwa tufanye visit 32 kwenye health facilities, but by the time corona imekuja tulikuwa tumefanya 12 tu, lakini tulikuwa tumekusanya data ambazo zilikuwa zinaridhisha sana.
Ninashukuru nilikuwa mmojawapo kuhudhuria mafunzo ya TEWWY Julai 2019, na mafunzo haya tuliweza kufundishwa mambo mengi sana. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa siyajui mambo ya afya ya akili.
Voice imetuletea msingi wa kufanya kazi tunazofanya, kwa sababu wakina mama hawa wameendelea kuwa counselors kwa kutumia skills walizopata kutoka mradi wa Voice.
Kwa sasa huu ni mwezi wa 6 naenda wa 7 sasa, tunatoa unasihi kwa watu ambao wana hizi changamoto za afya ya akili ili kwamba nao waweze kufanya vizuri na taifa letu liweze kusonga mbele.
Mimi nilioa mwaka 2016. Baada ya kuanza maisha kama kawaida, niliishi, mke wangu akapata ujauzito, akaenda vizuri. Alipofikisha miezi 7 akapata changamoto ya pressure. Baadaye alizidiwa sana, akawa amevimba sana mwili mzima hadi akafikisha kilo 90. Muhimbili wakasema ngoja tumuokoe mmoja, wakamfanyia operation, wakafanikiwa kumuokoa mama, lakini mtoto alikuwa premature, kwa hiyo akakaa kama wiki moja akafariki. Mama yake akawa bado anakaa Muhimbili pale, wakawa wanamchoma sindano ili apate unafuu wa yeye kupungua mwili. Mwili wake akawa haupungui. Baadaye akaanza kuumwa tumbo na kutapika. Baadaye wakaja wakagundua kwamba ana tatizo la figo, kwa hiyo wakawa wanamfanyia dialysis. Kaendelea na dialysis kama 2017 18 na 19. Baadaye na yeye akaja akafariki. Nilikuwa nimemuuguza muda mrefu sana, kwa hiyo nimepoteza mtoto, nimepoteza mama, na pia kama unavyojua kutibu figo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa, nilikuwa na hela, nilikuwa nafuga kuku wa broiler, afu wengi kidogo kuanzia 2000. Afu nilikuwa wakala wa kampuni moja hivi ya kusupply vyakula vya kuku. Afu pia nilikuwa na maduka. Baadaye nikaja nikawa hela zote zimeisha, nimepoteza mtoto, mama na uchumi wote umeisha. Kwa hiyo nikawa yani sielewi sasa nifanye nini. Hata 500 kwangu wenyewe kuipata ni shida. Nikawa yani nimepata stress sana, kwa hiyo nikawa sipati usingizi, saa nyingine napotea hadi njia. Mimi nikawa tu ni mtu wa kuwaza, yani sielewi hata nianzie wapi. Baadaye nikaja kukutana na mama mmoja anaitwa Mama Swai kutoka TEWWY, ndio akanikaribisha. Sasa alivyonikaribisha pale, nikawa nimeenda pale, akawa ananifanyia counseling kila wiki.
Alafu every wiki ya mwisho, Alhamisi ya mwisho wa mwezi, tunakuwa na kitu kinaitwa group talk therapy. Hapo hatufanyii serikali ya mtaa, wanakuja hapa ambao wanakuwa wameshawaandaa au counselors wetu WWC, Wisdom and Wellness Counselors. Kwa hiyo unakuta ni tiba tosha ya kuona kwamba huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kuzama, bali una sababu ya kuinuka, bounce back, ili uweze kuendelea kuishi kwa furaha kuliko kusema mimi sasa basi. Hapana, maisha yako lazima yaendelee because your life is very precious.
Kwa hiyo kadri nilivyokuwa napata ile counseling ilikuwa inanitoa hatua moja kwenda nyingine. Nilianza kurecover taratibu, nikawa narudi kwenye hali yangu. Kwa kweli sasa hivi nipo vizuri, maana napata usingizi wa kutosha. Mchana napata, nikilala hata mchana napumzika, napata usingizi. Pia hata kumbukumbu ziko vizuri, na nataka nirudi kwenye malengo yangu kama ya mwanzo ambayo nilikuwa nafanya biashara kubwa. Kwa hiyo nashukuru kama unavyoona hivi hapa ni hatua nilionao, imepambana, nimepata eneo, ndio nimejenga mabanda kama haya hapa sasa hivi nafuga. Na uchumi wangu kidogo unaimarika, maana anafuga nguruwe na kuku pia. Kwa mwezi angalau naweza nikapata kama 600,000. Malengo yangu ya kuanzisha familia pia nina mpango wa kuoa hivi karibuni. Kwa hiyo nawashukuru TEWWY kwa msaada wao walionipa.
Ninachojivunia kwa sasa hivi ni kwamba ninapoona mtu ambaye alikuwa na changamoto ya afya ya akili ametoka kwenye hilo tatizo na akakaa vizuri na akaweza kufanya kazi kama ilivyokuwa mwanzo au hata zaidi, kwa kweli moyo wangu unapata faraja.
Kwanza grandmothers wenyewe wakitoka nje sasa hivi wanafurahi, sio wanakaa tu nyumbani wanagojea kufa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanufaisha pande zote mbili.
Kupitia changamoto nilizopitia mimi, kwa sababu nilikuwa naishi na, nilipopata ujauzito nilikuwa naishi na mwenzangu. Baada ya kuishi naye nilipopata mtoto, na nilikuwa ni mtu mwenye wivu wa hasira. Kwa hiyo mimi nimeishi naye kwa kipindi kama miaka 13 hivi. 2008 mimi nikaamua kuondoka. Yaani upendo wa mahusiano nikaupoteza, nikaja nikapoteza tena na kazi, nikawa nimekaa tu sielewi. Nikawa nikifanya shughuli zangu nikimaliza napenda sana kutumia sometimes kinywaji na kunywa. Nikija nyumbani nalala, ni mtu wa kujifungia tu ndani. Ndio na dadangu akanishauri kuna ofisi ya Sinza pale wanasaidia ushauri wa afya ya akili. Dadangu ndio yule ndo akanichukua akanipeleka.
Alikuja akaja nikamfanyia unasihi, akasema niko tayari kurudiana na mume wangu. Basi nikamuomba namba ya mumewe ili kwamba niongee naye, na mumewe naye akasema kwamba yuko tayari kurudiana naye.
Cha pili, kwa kutokana na kwenda kwenye ushauri wa afya ya akili nimejivunia pia nimepunguza ile marafiki ambao wa ajabu wale kwenye pombe. Nimekuwa mtulivu. Alafu pia nimekuwa ni mtu wa kusamehe. Yaani kuna hekima fulani nimeipata. Kwa sasa hivi nimejiona mwepesi na maisha yangu yamekuwa mapya.
Pia katika implementation ya mradi wa Voice Tulipata maswali mengi sana kutoka kwa vijana, kutoka kwa watu wazima. Hivi hii afya ya akili maana yake nini? Hivi ni kwa nini? Kwa nini? Tukasema ngoja tuyakusanye haya maswali yote, alafu tutengeneze kitabu ili tuweze kujibu maswali hayo kwa niaba ya jamii. Tukatengeneza kitabu kinachoitwa Maswali Yaulizwayo na Jamii kuhusu Afya ya Akili na Majibu Yake. Kitabu hiki kwanza tulikipeleka Maktaba Kuu ya Taifa, wakatawanya pia maktaba zote Tanzania, na pia tumepeleka kwenye higher learning institutions. Hata Wizara ya Afya wanakipenda mno, madaktari wenyewe wanakipenda sana because ina majibu ambayo pengine wao walikuwa hawawezi kuyaeleza kwa jamii na kadhalika. Siku ya Afya ya Akili Duniani tulipata tuzo. Kwa hiyo Wizara ya Afya wanatutambua, lakini mimi still kilio changu wawatumie wazee walioko mikoani, wa invest kidogo, they don't demand much, watapata matokeo mazuri sana. Tunaomba Voice, endeleeni kazi nzuri ambayo mmekuwa mnafanya, muweze kuleta manufaa zaidi kwa taifa la Tanzania ambalo linawahitaji, na tunasema there is no health without mental health.